Ningeomba tuwapigie tena makofi ya nguvu sana kwa kazi. Na sisi niombe tu sasa tubadilike, turudi kwenye sura yetu ya awali ya Mheshimiwa Diwani kuhangaika na mapato. Namshukuru sana Mheshimiwa Diwani Kishozi, kila mara ananipigia kueleza upenyo wa mapato yalivyokwenda. Tukirudi kwenye hali yetu hii, ndio maana mnaona kwenye ripoti hii tuna fedha za bakara. Bakara zinatusaidia kupeleka miradi ambayo haikuwa kwenye bajeti na kutupunguzia bakari ya kule sehemu tunazofanyia kazi. Mwaka jana tumeona zaidi ya milioni 500 na point mlizoona ni pesa ambazo ziko nje ya bajeti upande wa miradi. Na mwaka huu manake sasa hivi kwa mapato lindo tuna upungufu wa asilimia 32, lakini leo tulitakiwa kuwa tunazungumza asilimia 50 kwa 50. Kwa hiyo tumevuka malengo kwa asilimia 18. Tukiwaunga mkono hizi kamati zinazofanya na mkurugenzi kufanya mabadiliko makubwa na vitega uchumi ambayo tunaenda kufungua mwaka huu, nina hakika wilaya yetu kama sio miaka miwili ijayo kuwa wa kwanza kimkoa, nina hakika tutafika huko. Kwa sasa hivi mpaka dakika hii wilaya nyingine zimeshatuovertake kama Kyerwa, kwa kukusanya tu mavuno ya kahawa sisi wameenda asilimia 94 miezi 6, na ndio maana tunasema tunakwenda kujifunza kule kwenye kilimo cha kahawa wamefanyaje haya mapinduzi, na sisi tuingie kwenye maeneo ya namna hiyo. Kwa hiyo nilikuwa najazungumzia kwamba muone sehemu kubwa ya chanzo hiki kimetoka wapi, ni jitihada za kamati ya ulinzi chini ya mkuu wa wilaya aliyefanya mabadiliko makubwa ya usimamizi wa mapato. Mheshimiwa, tena tunakushukuru kwa kazi nzuri iliyotusaidia